Maziko ya Wakenya hao watatu waliouawa nchini Tanzania, na huku maiti za Peter Shegi, Patrick Gashibe na John Mburu ikiagwa katika eneo la Muchatha Banana. Wakenya wengine waadhimisha mwaka mmoja tokea mauaji ya Ann Nyakinyi aliyeuawa pamoja na Wakenya wengine 13 Moshi nchini Tanzania.
Lazima tuelezwe kinaganaga,
Masuala ya familia hizi zote yafanana, namna walivyouawa. Watatu hawa walishukiwa kuwa wezi, inadaiwa wakati wa nguvuni, na kisha maafisa wa polisi wa nchi ya Tanzania yadaiwa waliwakabidhi kwa umma na kuteketezwa moto hadi kufa. Sawia na Anna Nyakanyi pamoja na watu wengine 13 walipopigwa risasi na wote kuuawa katika eneo moja na maafisa wa polisi, na kisha ikadaiwa walikuwa wakipanga kutekeleza mauaji.
lakini tukitaka yajulikane walitolewa kwa polisi namna gani.
There are leads that Kenyan's motor vehicle, Nissan Patrol with Kenyan registration, were used to ferry these Kenyans by the Kenyan police to Tanzania and to the place of execution.
Na swala kuu sasa limekuwa mbona Wakenya wamekuwa wakiuawa nchini Tanzania kila mara kwa madai ya kushukiwa kuwa wezi.
Is Kenya for Kenyans, Tanzanian for Tanzanians? We want to know because any other blood that will be shed, Kenyans, we are tired to receive deaths.
Sio tu kuleta miili mifupa, tukitaka kujua waliuawa namna gani, kwa sababu tuna wengine wako huko wanaweza uawa. Hatutakuwa kazi yetu ni kwenda kuleta watu wameuawa.
Na hili sasa ndilo wenyeji wa Mikaro Naivasha wametoa changamoto kwa serikali kufanya uchunguzi, huku wao wakitishia kupeleka serikali ya Tanzania katika mahakama ya kimataifa.
Si ni kesi hata wanaweza hata pelekewa Hague.
Nayo familia ya Nyakinya imetoa kitita cha shilingi milioni 5 kwa yoyote atakayetoa taarifa.